Ebana, mambo vipi? Hii ni Chapesa Media, tunakusogezea story again zinazohusu CAF Champions League group stage draw yake. Sasa ni final, imeisha kabisa, walikuwa wanachezesha, sasa imeisha kuchezeshwa na wametoa kila timu itaenda kukutana na kundi gani, na kama unavyojua mara kwanza nimekuletea clip moja ikiwa inaonesha wakiwa wanacheza mpaka ya pili. Hii ni ya tatu ambayo ni final. Sasa washapata kila group litaenda, yani kila timu itaenda kucheza na nani, na pia jinsi walivyogawa na tarehe za michezo ya CAF Champion League itakuwa tarehe ngapi, zote zishapangiliwa. Sasa mpaka sasa hivi niendelee tu kusema Mungu ibariki Tanzania yetu, ili wenzangu wote na media zingine zote ziweze kurudi, ziweze kuendelea kutoa hizi habari za michezo. Tuko na group A sasa hivi ishapangwa official kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Group A ni RS Berkane na Pyramid FC, alafu Rivers United na Power Dynamos. Hapa zamani alikuwa Simba alikuwemo humu ndani. Power Dynamos Pyramid ndio alikuwa hayupo. Sasa katika kuchezesha, kila wanavyochezesha timu, kuna timu inatoka inaingia timu. So lakini kundi lenye watu mchekia tutaenda kulizungumzia ni lipi. Tunaenda group B ni Al Ahly FC. Hiyo ni group B, Al Ahly FC, afu kuna Young Africans, afu kuna Asfar. Asfar hawa ni watu wa Mali huko, labda ya wanaweza watokea Mali huko, sina uhakika zaidi. Afu kuna JS Kabylie. Sasa kwenye group B hapa kuna mtiti. Kusema kweli Yanga kaekwa sehemu. Hizi timu mbili naona kama Yanga anaweza akazimudu, lakini kwa Al Ahly sijui kama hapa anaweza akaambulia kuchukua pointi yoyote, lakini ni mpira unadunda, matokeo yanaweza akatokea kwa aina ama staili yoyote, yanaweza akapatikana ndani ya sekunde moja. Tuheshimu dakika 90. Twende group C. Group C liko na Mamelodi Sundowns, hawa masandawane wa South Africa pale, alafu liko na Al Hilal, hawa huwa wanakuaga wanachezaga mechi nyingi za kirafiki wa Sudan na Simba. Hawa walimnyoosha Simba goli 4 mara mwisho katika mchezo wao wa friendly match. Alafu inayofuatilia ni MC Alger, hawa pia waliwahi kumtoaga Young Africa kwenye hili kundi, Yanga alikuwa kwenye hili kundi. Alafu ya mwisho ni Saint Eloi Lupopo, hawa kutokea Kongo huko. Hapa kilichobadilika naona walimuingiza Al Hilal ndio aliingizwa hapa, lakini Young Africa alikuwa kwenye group C. Kwa hiyo katika michezo yao pale katika kuchezesha chezesha ndio zinabadilika badilika. Kwa hiyo sasa official Yanga yuko group C ambaye anaenda kupambana na Mamelodi Sundowns, Al Hilal wa nani wa Sudan na MC Alger ni Algeria huko, alafu na Lupopo wa Congo. Group D ni mnyama Simba, Simba kama Simba. Simba anakutana na S-Tune ambaye huyu ni wa Tunisia, alafu kuna Simba Sport Club yeye mwenyewe kutoka Tanzania, alafu kuna Atletico o Petro, alafu kuna nani wanamuita nani, Stade Malien. Hawa ni grupu la mwisho la grupu 4 ya mwisho ya sasa hapa. Okay, tutaendelea kufuatilia story updates zilizoko hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapesa Media, na kwa sasa story zilizoko ni magrupu yaliyopangwa kwenye kategori 4 ambazo ni A na B, C, D. Katika hizo timu zote naamini wote kama wewe ni mpenzi mtazamaji ama mfuatiliaji wa mpira unaweza ukajua ni grupu gani linavichekea, nani ana uwezo wa kutoka hapo akiwa anaongoza kundi. Nikiangalia kundi la Simba ni kama limekaa kwenye chansi kubwa sana. Simba anaonekana yeye ndo giant hapa anayeweza kutoka na kidedea kwa namba kubwa sana, lakini Young Africa wapinzani wake wanaonyesha kama ni wazito. Ila ni mpira na hujui wanajipangaje, na kama unavyojua wana kocha mpya, kunaweza ukafanyika mabadiliko yoyote saa yoyote. Ila again tukumbuke hii ni CAF Champions League, sio Yale watu tulioyazoea, sio game tulioizoea, sio NBC Premier League. Wakali RS Berkane wamepangwa kwenye group A ambao walikuwa bingwa wa msimu uliopita. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni fire. Niendelee tu kuiombea nchi iwe na usalama ili tuweze kurudi kazini, hizi stori ziwe ni habari zinazowafikia wanaopenda michezo. Asanteni sana. Bye bye until next time. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako pendwa ya Chapesa Media. Bye bye until next time.